Ahly mwenyewe aogope, kwa sababu Yanga akienda kule Ahly amchukulii poa, kwa sababu anaona mechi ya mwisho mtu kashinda goli 6, timu ina morali. Unajua timu iliyoshinda goli 6 imeongeza confidence. Ahly hawezi kwenda kucheza kizembe, amewapeleka kwenye uwanja ambao baridi la kule unaambiwa ukitema mate afiki chini anaganda. Hebu angalia maandalizi anayofanya Ahly. Huyu Yanga ambaye tunamwona kamfunga Mashujaa, lakini Ahly anamfanyia maandalizi kama anaenda kuua tembo kaka. Fitina za kutosha. Unaambiwa mashabiki wa Yanga mtandao unasumbua akinunua tiketi. Fitina hizo. Shanaelewa, watu wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo Yanga kama sisi wa Tanzania tuwaombe dua.
Kwa unavyoona kwa kikosi hichi ambacho kimetambulishwa leo, unaona kabisa Mwarabu kule nyumbani kwake atapinduka.
Mwarabu anapokuwa nyumbani ana vitu vingi sana. Unaweza ukamuini kimbinu za ndani ya uwanja, yeye akakushinda nje ya uwanja, akamchukua refa akawaacha. Wewe kila unalofanya wewe ni kosa. Umeelewa? Lakini kama watacheza haki bin haki, faulo faulo, goli goli, Ahly hatoki.
Kwake pale pale.
Hatoki. Brother, hawa wachezaji ni wakubwa, sema wako Tanzania. Ukiangalia thamani ya kikosi cha Yanga sasa hivi unalinganisha na vilabu vya huko magharibi. Kwa hiyo wamefanya uwekezaji mzuri. Narudia tena, sehemu ya hela, weka hela, usiweke maneno, unaharibu shehe.
Sehemu ya hela,
weka hela. Mimi nimeumia baada ya kusikia Allan Okello tulimtaka, tukashindwa kuvunja mkataba. Mchezaji mwenye siku sita. Siku sita. Hebu angalia. Kama mimi napewa mpe man of the match Allan Okello. Kaanzilisha mashambulizi mengi. Pre assist katoa. Umeelewa? Yeye ndo alikuwa playmaker leo. Usajili mpya ana siku 6 na hajamuelewa kocha vizuri. Niambie, akikaa mwezi mmoja kuna nini hapa? Atawafilisi mashabiki wa Yanga kwa tabia za kutunza zile. Lakini watu hawaelewi. Ngoja niwape kodi. Leo unaona wachezaji wa Yanga wanajituma hivi. Wale Yanga wana sifa kwenye usajili. Akiwa anasajili anakuuliza wewe Kajenjere, unavyojiona unafaa kulipwa shilingi ngapi? Unataja. Unataka nini? Unataja. Hawabageni kwenye usajili. Ukicheza chini ya kiwango unaitwa wewe, shida nini? Unadai posho? A tumekupa hela unayotaka. Ndio maana unaona anayecheza yeyote anapambana. Kwa hiyo mpira ni hela bla.
Mmeambiwa muwe na moyo mgumu, mmeambiwa muwe na moyo migumu.
Yani shida timu imefanya vibaya kabisa. Unaona timu imefanya vibaya, lakini msemaji anakuja anatuambia kama una moyo mwepesi baki nyumbani. Tafsiri yake ni nini? Yeye mwenyewe kaishiwa mipango, yaani haelewi timu hii shida nini. Tuambie, wachezaji wanacheza hivi, wanadai mishahara, wanadai posho, wana shida gani? Umeelewa vizuri? Wachezaji hawajitumi. Mchezaji anayecheza pale Nabi Kamara, ukimwona Nabi Kamara anapambana. Hao wengine wana shida gani? Msemaji tuambie, unatuambia kama una moyo usije. Nani ana moyo wa kuvumilia matatizo? Nani anaweza akavumilia mambo magumu? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo shida iko hapo. Umeelewa vizuri?
Ni kigumu sasa ambacho kama ambavyo amezungumza ndani ya miaka 4 kama ambavyo mlipata mafanikio na wao Young Africans walipitia katika wakati huo, na wenyewe wanasema kwamba ni wakati ambao timu sasa inajengwa kwenda kupata hayo mafanikio.
Nisikilize ndugu mwandishi, vilabu vikubwa vinakufa. Mara ya mwisho Manchester kuchukua ubingwa unakumbuka? Mwanangu, iko hivi, ukikosa mipango timu inakufia mkononi. Msimu wa 4 umeisha, tunaenda msimu wa 5. Yanga ashatuacha alama ngapi? 3. Umeelewa vizuri? Alama 3 kama Masiala. Na kama unavyojua Yanga ni kishada, mwendo wa ngiri mkia juu, akikaa pale kwa kikosi hichi nani wa kumshusha? Umeelewa? Hapa mwanzoni Yanga anamaliza karata zake mapema. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nachokiona tuwe serious kidogo. Sehemu ya hela, wekeni hela. Yanga kuna kipindi alipitia wakati mgumu, akatengeneza bakuli. Yanga watu walichanga. Kama na sisi tuna wakati mgumu, shida iko hapa. Singida anaandika barua ya masimango.
Barua ya masimango, mmetuomba mchezaji. Tumekaa na management, tumefikiria, tumeona ape bure bila malipo. Tumeomba sisi tumefikia hatua hiyo, unaenda kumwomba Kibabage bure. Watutengezee lipa namba.
Eh?
Lipa namba.
Kwa ajili ya kutuma miama.
Tutume, mimi na hela. MCHOME, mimi na hela kwa timu yangu. Nanunua jezi kila kukicha ngapi ngapi? Nanunua jezi tatu, zikipauka nanunua tatu, najua naichangia timu. Kwa hiyo tuongezee lipa namba.
Naomba utuambie kwamba maamuzi ya CAF sasa.
Asanteni sana jamani.